Kunywa maji ya bwawa hili la Nyankanga. Tunayanywa na kupikia na kuoga. Yaani tumeshaugua magonjwa aina nyingi. Tunahalisha damu, tuna upele. Kwa kweli naomba serikali itusaidie, ingalau hata wa GGM waweze kuja kutubaini mali zetu, ingalau watulipe tu tuondoke kwenye leseni ya mgodi.
Haya maji si ndio mzungu anaofanyia kazi zake, maji taka ndio sisi tunatumia. Lazima yatuasili kwa sababu ni machafu.
Kunywa maji ya chooni ya nini.
Yaani yale maji taka yeye ndio sisi maji yetu tunaotumia haya haya. Unaona sasa lazima yawe na sumu sababu yale maji ni machafu, yanatumika kulingana na vyuma vyake, sisi ndio tunatumia. Unaona saa nyingine yani mlipuko unaweza ukatokea watu wote wanaharisha damu. Kuna kipindi hapo mlipuko ulitokea watu waliharisha damu hasa. Yaani kijiji kizima aliyebaki ni mzima ni bahati yake. Upele kwa wingi watu wanajikuna, tunahangaika kwa kweli. Tunaombeni mtusaidie kwa hilo.
Kiwastani toka tumeyatumia haya maji hatujapata mwafaka wa kwamba hata tutachimbiwa kisima, hata kwamba sisi wananchi tutajaliwa kwa lolote, hamna. Kiasi kwamba sisi wananchi kwa kweli hatuna maisha, yani tuna maisha magumu. Tunakunywa na ng'ombe, tunakunywa na kila kitu hapa. Watu wanaoga, wachimbaji wanafanya kila kitu, lakini sisi haya maji tunakunywa. Mimi ninachokiomba wananchi wa hapa, mimi Katumaini, ninachokiomba angalau wapate nafasi ya kututoa maeneo haya. Tunateseka mno jamani. Ninaomba msaada wenu. Nimeanza kunywa maji haya, watoto wangu wanaumwa kila siku. Mwingine sasa hivi na watoto 7, lakini mpaka sasa hivi wengine hawawezi hata kwenda shuleni.
2004 tuliwalalamikia tukiwa na mbunge Ernest Kahindi, unaona, tukawaambia adha hii kwamba tuna usumbufu, watuchimbie maji kwa sababu wao ndio wametusababishia kunywa maji machafu na visima vyetu kuviharibu. Lakini jibu waliozungumza, tukae tuvumilie, si muda mrefu tapewa fidia na kupisha. Lakini tangia 2004 mpaka sasa hakuna kinachoendelea. Tunachoomba serikali iingilie kati, tupewe fidia yetu, tufanye tuondoke na adha hii. Nafikiri sina zaidi ya hapo. Hatuna namna ya maji wala serikali tuliomba kwamba ituletee mabomba, lakini serikali iligoma ikasema kwamba ni eneo la GGM, anayehusika ni GGM. GGM naye anakwepa, anasema ana utaratibu wa kutuhamisha, lakini ameshindwa hata kutuhamisha mpaka sasa.
Hata GGM yupo pale kwenye kata yangu, lakini wananchi wale wanahangaika, hawajalipa fidia wengi. Lakini wananchi wa Nyakabale, mtaa wa Nyakabale, robo tatu wako kwenye mgodi wa GGM. Najitahidi sana kuwashauri angalau basi wafidie, lakini kampuni wanasema hawana uwezo wa kufidia kwa sababu wanachimba underground. Lakini wale wananchi kila leo wanakula vumbi, wanaumia na hawana uwezo wa kupewa hati miliki za maeneo yao. Pale wanashindwa hata kujenga maendeleo sana wananchi, kwa sababu inaonekana wamekaa kwenye mgodi wa GGM.
Kwa maeneo ya juu huko Katoma ni wengi wameweka nyumba zao, wamejenga nini, lakini bado wamekaa katika mazingira, na yale mazingira si mazuri, kwa sababu kila mara blasting zinaendelea kufanyika na nyumba zinaendelea kupata crack. Ingawa GGM walishalipa baadhi ya cracks, lakini hatuamini kwamba wanawaacha ili waendelee kulipa hizo cracks. Kwani nitamani nishawishi kwamba yale maeneo yote ambayo yanaonekana yana madini na wananchi bado wanakaa, ni vizuri wakaondolewa wakapelekwa eneo lingine wakalipwa fidia zao, tukaiachia GGM ifanye kazi yao na iweze kuendelea kulipa kodi za serikali.
Haki ardhi ni nini? Inajumuisha vitu gani? Kwa sababu ukiniambia huwezi kuchimba kisima ni kama vile pia unaniambia huwezi kuchimba choo cha shimo, jambo ambalo sidhani kama ni sahihi, kwa sababu hiyo ni sehemu ya matumizi ya haki ardhi. Tunachosema si sahihi kwa mujibu wa sheria ni kuchimba madini wakati huna haki madini, na hasa wakati ambapo haki madini hiyo amepewa mtu mwingine. Kwa tunasisitiza kwamba ni vizuri kama majirani tukaishi kwa kuheshimiana na kila mmoja kumsaidia mwenzake kulinda mali yake. Sisi haki ardhi hatutaigusa bila kufuata sheria, lakini na wewe haki madini kwa sababu si yako na hujapata kibali cha kuichimba, basi mwachie mwenyewe, kwa sababu sheria imesema tunaweza tuka coexist, tunaweza kuwepo wote, kila mmoja akifaidi haki aliyopewa kwa mujibu wa sheria.
Sheria za madini, sheria yetu ya madini ya mwaka 2010 kifungu cha 96 na 97, lakini sheria zetu za ardhi zote namba 4 na namba 5 na sheria ya utoaji wa ardhi zinaeleza kwa ujumla wake kwamba kama kuna ardhi ambayo ilikuwa inamilikiwa na mwananchi Na mwekezaji amekuja anataka kufanya shughuli za madini, kwa sababu umiliki wa ardhi hauhusishi madini na mafuta na gesi, basi sheria zimeweka utaratibu kwamba mtu huyu anatakiwa kulipwa fidia yake stahiki ya haki na kwa wakati. Kwa hiyo kwenye jamii nyingi tumekuta kwamba kuna changamoto, unakuta wananchi unakuta hawajafidiwa, lakini uchimbaji unaendelea. Kwa hiyo ni ukiukwaji wa sheria. Kwa hiyo tunajaribu kuwakumbusha waheshimiwa madiwani na tutawakumbusha pia wananchi kwamba jamani, uwekezaji ni mzuri, tunahitaji watu wawekeze ili tuweze kupata chetu, tuweze kupata kipato na sisi tuweze kupata ajira, lakini kama utawekeza kwenye ardhi ambayo tayari ilikuwa inamilikiwa na watu, basi ni vizuri taratibu za kisheria zikafuatwa kama vile katiba ilivyoeleza ibara ya 24 ibara ndogo ya kwanza na ya pili kwamba mtu anayemiliki mali ikiwemo ardhi, hata ardhi yake haitatwaliwa au kutaifishwa bila yeye kupata stahiki ambazo zimetajwa kwa mujibu wa sheria, ikiwemo ni kulipwa fidia stahiki.